Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Pengine hii inaweza ikawa ni taarifa ya kushtukiza. Taarifa hii imetoka pale nchini Burkina Faso. Ikumbuke tu pale katika nchi ya Burkina Faso inaongozwa na CAPTAIN IBRAHIM TRAORE. Taarifa hii inasomekaje ama nini ambacho imebeba taarifa hii? Kwa sababu ni taarifa nzito. Utafahamu wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Rais CAPTAIN IBRAHIM TRAORE amesema hakuna raia wake atakayetakiwa kusafiri nje ya nchi kupata matibabu bora, na viongozi wa kiserikali wakiwemo mawaziri na maafisa wa serikali pia hawataruhusiwa kutibiwa nje ya nchi. Ujenzi wa hospitali kubwa zaidi ya Afrika Magharibi na Kati umeanza nchini mwake. Anaamini Waafrika hawapaswi kusafiri nje kutafuta huduma za afya bora. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake CAPTAIN IBRAHIM TRAORE kwamba hivi sasa hataki masuala ya mtu akiumwa kidogo atoke nje ya nchi ya Burkina Faso aende zake labda India ama aende zake Ulaya kwa ajili ya matibabu zaidi. Hayo mambo CAPTAIN IBRAHIM TRAORE yeye hayataki. Anataka ya kwamba wote ambao wanaumwa inabidi watibiwe ndani umo umo, kwa maana mpaka viongozi wa serikali na wenyewe, hakuna kwenda nje. Ukiumwa mafua unadandia ndege unakwenda nje kutibiwa. Hayo mambo CAPTAIN IBRAHIM TRAORE hayataki, hata kama una fedha. Sasa inabidi utibiwe ndani, na anajenga hospitali kubwa sana na kutakuwa na madaktari professional kwa ajili ya shughuli yote hiyo, kwa sababu kama unawazuia watu wasitoke nje ya nchi kutibiwa, maana yake inabidi uwe na huduma zote za msingi ili watu wasitoke katika nchi yako kwenda nje kutibiwa. Je, wazo hili na maoni yake haya pamoja na kauli hii ya CAPTAIN IBRAHIM TRAORE, wewe unaipa asilimia ngapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.